Jambo kama hili lingefanywa katika misikiti yetu ambayo tungeendelea na ibada ili janga la corona Mwenyezi Mungu akalipotelea mbali. Ni idea nzuri sana kwa wananchi na kupigana na janga la corona. Na janga la corona ama maradhi ya corona hayakuchagua dini. Janga la corona ama maradhi ya corona hayakuchagua dini, Mkristo, Muislamu, Baniani na dini zote ambazo kila mtu anapoamini. Janga hili ni janga ambalo limeathiri mambo mingi sana katika maisha binafsi, mbali na ibada. Lakini pointi yangu leo hii twazungumzia kuhusu ibada. Twasikitika sisi vijana wa Kiislamu tumefunga Ramadhani yote bila ya kuingia katika misikiti kuswali tarawih na kuswali kwa jamaa. Sio makosa yetu wala mapendeleo yetu wala makosa ya mtu yoyote. Pointi yetu twaomba serikali yetu ya Kenya na county government, kama kutakuwa na uwezo kama kuweka jambo kama lile ambalo limewekwa mitaani ama feri pale ama bridge litawekwa hapa mlangoni msikiti, na sisi kama waumini wa Kiislamu tuko tayari kusimama na jambo hili, kulipinga na kupigana nalo kwa sheria yoyote ile, kama ni kuweka sanitizer, sabuni, maji. Alhamdulillah kwetu msikitini lazima kila saa utawadhe. Kwa hivyo ilikuwa tuwaomba kama kuna uwezekano, manake janga hili lazima tulinalo kama maradhi mengine, ukimwi, TB na mengi ambayo hayana dawa ama hayajapatikana dawa mpaka sasa. Tuomba viongozi wetu, na lawama tusiwaelekezee mashehe wetu peke yao. Tuomba viongozi wetu, mashehe wetu, sisi vijana, umoja ni nguvu, na sote tuketi chini tuangalie vipi tutapelekana nalo jambo kama hili. Ibada ni muhimu kwetu sisi.